Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Tulichukua sample za mbuzi,
John Joseph Pombe Magufuli akipokea shehena ya madawa ya mitishamba ya COVID Organic iliyotengenezwa nchini Madagascar inayodaiwa kuwa ina uwezo wa kutibu ugonjwa wa coronavirus COVID-19.
tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oili ya gari
Hata hivyo, hali si nzuri nchini Tanzania baada ya maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus kuwa makubwa zaidi na idadi ya vifo vinavyoongezeka kila kukicha kukizidi kuihatarisha taifa hilo la Afrika Mashariki.
na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina. Sample ya oili kwa mfano iliyotoka kwa gari
Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike na ukatoa maoni yako, ukashare pia na marafiki zako, ili uwe karibu na sisi pale ambapo tunamaliza kuandaa habari zetu.
tulilipa jina ya Jabiri Hamza mwenye miaka 30, male. Ile ilileta negative.
Mtazamaji wa ATV Africa, Rais Magufuli amepokea shehena za madawa hayo leo zikitokea nchini Madagascar.
Tulipopeleka sample
Hata hivyo, hali imezidi kuwa mbaya nchini Tanzania, huku serikali ikiendelea kuficha idadi ya watu waliopata maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus na hata watu walioweza kupona na wale waliofariki dunia.
ya fenesi ambalo tuliipa jina la Sara Samuel miaka 45, female, matokeo yake yalikuwa inconclusive.
Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka mara ya mwisho serikali ya Tanzania kutoa taarifa ambayo ilitolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo alisema watu waliokuwa na maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus ni watu 480 na watu waliopata nafuu ni watu 169, huku waliofariki dunia akisema ni watu 16.
Tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne miaka 26, female. Papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive.
Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka taarifa hiyo ilitolewa wiki mbili zilizopita, lakini leo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipoulizwa na ATV Africa ni namna gani wanaweza kukaa kipindi chote bila kutoa taarifa, Ummy Mwalimu alisema wanafanya taratibu za kuweza kurekebisha maabara ya jamii ya taifa ili iweze kutoa majibu sahihi, kwa sababu kumebainika kwamba kuna mapungufu katika maabara hiyo.
Tulipeleka sample ya ndege Kwale imekuwa positive. Tumepeleka sungura ikawa determinate.
Hivyo watakapomaliza kufanya marekebisho wanayoyafanya katika maabara hiyo, basi wataendelea kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19 nchini Tanzania.
Tumechukua mbuzi akawa positive. Tukachukua kondoo akawa negative na kadhalika na kadhalika.
Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka hivi karibuni tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2020 Rais Magufuli alisema hakuna haja ya kutolewa taarifa zozote kwa sababu maabara hiyo imekuwa ikitoa taarifa za uongo za watu ambao wamepimwa na kubainika kuwa na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 baada ya wao kufanya sampuli, kupima sampuli za mimea kama mapapai na wanyama kama mbuzi na kubaini kuwa papai na mbuzi walikuwa wameambukizwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19.
Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu, halafu ikaja ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation.
Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka pia rais alifikia hatua ya kuwaruhusu watu wote waliokuwa wamewekwa karantini kwa ajili ya kuangalia afya zao na kudai kuwa watu waliopata nafuu waliopona ni wengi kuliko idadi aliyokuwa akipewa.
Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi kamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation.
Mtazamaji wa ATV Africa, endelea kuwa nasi wakati tukiendelea kuandaa habari mbalimbali ambazo tunaweza tukakuletea.
Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi.
Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu ili uweze kuwa karibu na sisi zaidi. Karibu.